Ninakemea kila nguvu zote za giza, kila pepo za distraction zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Acha Bwana utamalaki mahali hapa. Shuka na nguvu zako Mfalme. Roho wako akatutawale na kutuongoza. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Uwezo ni wako na nguvu na utukufu. Jina lako libarikiwe. Amen. Amen, amen. Na Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Karibuni nyote wapendwa, mama zangu, baba zangu, wadada zangu, wakaka zangu. Bwana wabariki nyote katika jioni ya leo. Nina ujumbe ambao Bwana amenipa mwezi wa 7. Ninakwenda kuutoa. Huo ni ujumbe wa kwanza. Mwezi wa 7 nilikuwa nimelala siku fulani. Nalala tu kwenye usingizi, nikaona niko mahali sehemu moja ambako kunatulia katika jangwa. Sikuona chochote katika jangwa hilo. Nikaenda niko natembea peke yangu. Kulikuwa kumeng'aa utukufu wa ajabu, ila nilikuwa niko natembea peke yangu. Nilikuwa nimevaa gauni nyeupe na kitambaa cheupe na Bible yangu mumikono. Nikaenda niko natembea, sikuona ndege, sikuona mutu, sikuona kitu chochote wala kusikia kelele. Kulikuwa kimya, kunatulia. Nikaenda niko natembea, nikaenda niko natembea, naona kwenye maono. Niko natembea, nikaona nafika mahali sehemu moja, nikaona watu kwenye upande wa kulia ngambo ya juu. Nikaona watu watatu. Hao watu watatu, wawili walikuwa wavulana na mmoja alikuwa ni mama. Huyo ndo alikuwa mama yao wakaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati nilipofika mahali hapo, na hapo ndipo nilipogeuzwa, nikawa kama mtu mwenye napelekwa tu, nakata kwenye ile njia sasa kwenye wale baba babako na ule mama. Nikaona nageuzwa kwenye upande wa mkono wa kulia, nikapanda. Kufika pale, wale wakaka walivyoniona, nikaona wanaanza kutetemeka. Nikawauliza, kwa nini mnaniogopa, mnatetemeka kwa nini? Wakanijibu kwamba tunaona ni ajabu, hatujawahi kuona mtu wa namna hii. Nikawaambia, mumeona mtu wa namna gani? Mbona mimi ni mtu kama nyie? Basi wakaanza kuogopa. Nikawaambia msiogope. Pale pale mmoja alikuwa amesukwa manywele ya hivi manywele vyabo vya mameshe vile madredi, na ni wanaume. Kuangalia kwenye mikono yao walikuwa wanavuta sigara, walikuwa vifua wazi, na mama yao iko pale. Walikuwa wamevaa suruali zenye ziko zinaacha viuno wazi. Mavazi yao ya ndani yalikuwa yanaonekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yao alikuwa katika hali ya unyonge. Nikamuuliza mama, ni nini mbona hauchangamuki? Mama anashangaa, anajishika tu kwenye mashavu, anashangaa shangaa watoto wake gisi walivyo. Yule mama akaniambia kwamba mama, ninaona ajabu, watoto wangu hawanisikii ninavyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninasema gisi Bwana alivyonionyesha. Haleluya. Basi nilivyosimama pale, nikasikia sasa uwepo mwingi ukanijia. Alafu nikasikia sauti ikasema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo sauti niliyoisikia, Nikafika naona wale wakaka wakaanguka kwenye magoti, na mama yao pia akaanguka kwenye magoti. Wakainua mikono juu, wakamuita Yesu, wakasema, Bwana tusamee, kwa maana tulizunguka vya kutosha katika ulimwengu. Wazazi wetu walituonya, hatukusikia. Tulifunzwa mengi, lakini hatukusikia. Tumetumikia dhambi kila wakati, lakini leo ni mwisho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ulikuwa ni mwezi wa 7. Nikaona wanaanza kutubu, nikaona wanaanza kutengeneza. Pale pale wakampa Yesu maisha yao. Wakasema, Bwana tumekupa maisha yetu. Nakubali leo Yesu Kristo wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wa kwanza akasema vile, wa pili na akasema vile. Wakaendelea kujitakasa, wakaendelea kujitakasa. Mama yao na akajitakasa. Nikashukuru Mungu. Nikaona nimegeuzwa kwenye upande wa chini. Nikaona ziwa kubwa, bahari kubwa. Mwa hiyo bahari nikaona kuna mtu alikuwa ni mwanaume. Haleluya. Huyo mwanaume nikaona viatu pale nchi kavu, viatu viko pale. Nikaona wale wakaka wakaenda kuingia ndani ya yale maji. Yule mwanaume aliyekuwa katika yale maji akawabatiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ndugu yangu, Bwana anakuambia utubu dhambi zako, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya. Ikiwa ungali katika distraction ya dunia, ni kushauri tu kwamba uache, haujachelewa. Ikiwa hujampa Yesu Kristo maisha yako, umupe Yesu maisha yako. Kuanzia muda huu, Yesu anakuja ndugu zangu. Yesu anakuja. Mupe Yesu maisha yako. Kubali kumpa Bwana maisha yako. Haleluya, asante Bwana. Hao wakaka wakaokolewa siku hiyo. Sikuwa na wajua, hata mama yao sikuwa namjua. Kitu gani ambacho mama yake aliniambia pale? Mama yake alikuja kupiga magoti chini ya miguu yangu, akasema, mama nakushukuru. Nikamwambia hapana, usinishukuru mimi. Msifu Bwana wa majeshi peke yake, aliyekuja kuokoa watoto wako, akakuokoa na wewe. Haleluya. Hapo nilikuwa niko katika maono, nalala, niko naoneshwa hivyo. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, leo ninakuletea ujumbe. Kaka, baba, wewe ambaye ungali unavaa mavazi, vazi lako unalishusha mpaka watu wengine waone mavazi yako ya ndani. Ole wako. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Tubu dhambi zako. Ikiwa unajua ulivaa mavazi ya namna hiyo, ikiwa uliongeza kitu kingine kwenye mwili wako, ikiwa uliweka visanamu kwenye mwili wako, Yesu anakuita magharibi ya leo. Tubu dhambi zako. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Usiseme au kusikiaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni Mungu juu ya yote. Akanipa andiko la Mathayo sura yake ya 4 na mstari wa 17 hadi wa 19. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa uko na Bible yako mahali hapo, unaweza kufungua ili tusome kwa pamoja. Haleluya. Amen. Ninaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 17 hadi wa 19. Haleluya. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya.
Aseme tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndugu yangu, hii sauti unayoisikia hapa, usione tu kwamba ni dada Mapendo amesimama pale, lakini ni Bwana mzima anaongea na wewe. Haleluya! Hii siyo maneno yangu, bali ni maneno ya Bwana, ni maneno ya Baba aliye juu mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anasema, anahubiri, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni wewe na mimi kujiangalia. Maisha ninayoyaishi leo, je, yanampendeza Bwana? Yanampendeza Mungu? Yesu Kristo akija sasa hivi kulichukua kanisa, niko tayari nitaenda naye, ama uko tayari utaenda naye? Ujioji ndugu yangu, jiangalie katika mwili wako. Ni kitu gani ambacho unaongeza kwenye mwili wako? Ni kitu gani ambacho Bwana amekuambia jioni ya leo utubu? Ni kitu gani? Angalia vyote unavyozunguka, kile chochote kenye kimpendezi Bwana, anza fanya kontrole katika mwili wako. Ikiwa umevaa vyenye Bwana hapendezwi navyo, anza kutupa. Haleluya! Tubu, mwambie Yesu nisamehe. Jioni ya leo piga magoti, Yesu anakuita. Haujachelewa. Piga magoti, mupe Yesu maisha yako. Mwambie Bwana akurehemu kwa dhambi zote unazozifanya. Ikiwa umevaa mavazi ya uchi, ikiwa umeacha mwili wako wazi, ikiwa umeongeza, ikiwa umesuka nywele zako kwa manywele yenye Bwana hataki. Kumbuka kusuka yote ni dhambi mbele ya Mungu. Bwana hajaruhusu tusukwe nywele zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakwenda kumaliza huo ujumbe wa kwanza ambao ulikuwa ni mwezi wa 7. Naingia katika ujumbe wa pili. Ujumbe wa pili ulikuwa mwezi wa 9. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe wa pili ulikuwa katika mwezi wa 9. Nilikuwa nimelala katika usingizi. Haleluya. Nikaona niko kwenye kanisa. Hilo kanisa liko hapa Lexington, Kentucky. Nasimama pale karibu ya madhabahu, ila mimi sikupanda kule jukwani kwenye madhabahu, nikaishia hapa chini ya madhabahu. Nikaanza kuambia watu kwamba nina ujumbe. Mchungaji akanipa ruhusa, mama, karibu utoe ujumbe. Mbele ya kutoa ujumbe nikaomba, nikamuita Bwana. Nikaona naomba, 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 namaliza. Ndani ya kanisa kulikuwa kumejaa watu wengi. Watu walikuwa wengi sana. Nikamaliza kuomba. Nikaanza kuonyeshwa sasa wanawake, wamama, wadada. Haleluya. Bwana akawa analeta vizio sasa mbele yangu. Alianza na manywele ya kusukwa, mameshe. Bwana akaniambia, Mapendo, waambie mtu yeyote anayeweka hivi vitu hataingia katika ule ufalme wa Mungu. Asipotubu na kuacha hatamuona Bwana. Sauti kaniambia, Mapendo, waambie, usikose kuambia, ambia kila mtu asikie. Mtu yeyote anayesukwa nywele zake hatamuona Bwana ikiwa hakutubu. Hiyo vizio ya kwanza, huyo mtu akatoka. Mtu wa pili akaingia, alikuwa na mahereni kwenye masikio yake. Nikasikia tena sauti ikasema, Mapendo, waambie mtu yeyote anayeweka mahereni kwenye masikio yake, kwenye mapua yake, hata niona mimi Bwana. Vimapete Vimabangili kwenye mkono, mabushanga vyote akanionyesha. Haleluya. Akasema mimi Bwana sichanganywi na kitu kingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Akaniambia seme, waambie watubu, wasipotubu hawataniona mimi Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vizio ya pili ikapita. Akaleta mwingine dada mbele yangu, niko naletewa watu, mimi nalala kwenye maono, Bwana iko nanionesha. Akaniletea dada mwenye anavala kola. Hiyo kola nikasikia tena sauti ikasema, iko anashota kidole, kila mtu mwenye anakuya mbele yangu anashota kidole. Sauti inasema, waambie hawataingia wasipotubu. Akaniambia, msomaki neno, kwa nini hamtaki kusoma neno na kuacha matendo yenu mabaya? Mimi Bwana sipendezwi na mavazi hayo mnayoyavaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo wa makola akapita. Bwana akaniambia eti waambie mtu yeyote anayevala suruali, mwanamke ambaye anavaa suruali hata muona Bwana asipotubu na kuacha. Bwana akasema, aseme niambie watu, kila dada, kila mama mwenye kona vala suruali hata muona Bwana, mwenye anatia kola kumwili yake hata muona Bwana asipotubu. Haleluya. Siyo maneno yangu, mimi ninakuja tu kutoa ujumbe ambao Bwana alinipa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo mtu wa kola akatoka. Kukaja mwingine mama mbele yangu, Bwana iko nanionyesha. Huyo mama alikuwa amevalia malibaya ya kuacha mabega wazi, maziwa iko inaonekana. Oh, haleluya. Huruma sana kwa wamama wanaovaa hivyo. Mbona mnamliza Bwana kila mara? Oh, haleluya. Yesu akitazama ulimwengu analia. Bwana iko nalia juu yetu wa mama. Mavazi gani yenye tuko tunavaa? Tunavaa mavazi hadi watoto wetu wanaona maungo ya mili yetu. Huruma sana. Bwana aturehemu. Bwana akusamehe wewe mama unayevaa hivyo. Bwana anasema usipotubu hautaingia katika ule ufalme. Yesu anakuja. Tengeneza na Bwana. Mupe Yesu maisha yako. Unaweza sema, nilishaka okoka, nilishaka mkubali Yesu, nilishaka batizwa. Na ikiwa uko unavaa hayo mavazi, Bwana anakuambia hautaingia. Usipoacha na kutubu hautaingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo mama akapita, akanionyesha tena mama mwingine, naye alikuwa amevalia tena ribaya, mgongo yote iko wazi. Yo, huruma baba. Mtu iko mukanisa, mgongo yote iko wazi. Unaonesha wachungaji mgongo wako, unaonesha watoto mgongo wako, unaonesha watu wengine mgongo wako. We mama unatafuta nini? Huruma sana. Bwana anakuambia jioni ya leo, badilika, acha, usikose mbingu. Usikose mbingu juu ya mavazi unayoyavaa. Anza kurekebisha mwenendo wako. Yesu anakuja, asikukute katika hiyo hali, asikukute bado ungali katika michanganyo. Hey, haleluya, asante Bwana. Huyo mama akapita naye. Bwana akaleta tena mama mwingine ambaye anajimenya ngozi yake yeyote iko kiangara, anangara kweli, anamkosoa Mungu gisi alivyomuumba. Ameona Mungu ni mjinga, se niliumbwa mweusi, acha nibadili ngozi. Ole wako. Yesu anakuita jioni ya leo. Bwana anakuambia utubu.
Uache kupaka hayo mafuta ambayo uko napaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kichafu unachoweka kwenye mwili wako, Bwana anasema aseme, hakuna mtu atakayemuona ikiwa ameongeza vitu vingine katika mwili wake. Haleluya.
Amen. Haitaingia mbinguni.
Hataingia mbinguni, hata muona Yesu, hata muona Mungu. Haleluya. Bwana akaniambia aseme, Mapendo, ambia watu hawa wote wanaomenya ngozi zao, wanaojikoboa, waambie hawataniona mimi Bwana. Wasipotubu hawataingia katika ule ufalme wa Mungu. Ni huruma sana ndugu yangu, ubaki tu juu ya kujipaka mafuta. Bakia vile vile gisi Bwana alivyokuumba. Na ikiwa uliwahi kugusa mafuta na mpaka leo uko na ipakala, sikia sauti ya Bwana, uogope. Piga hatua, songa mbele na Bwana, mutafute Yesu. Piga magoti, mwambie Baba, nisamee kwa yote niliyoyatenda, nihurumie Baba yangu, tupa mafuta. Bwana anasema akija hautamuona, hautaenda naye, hautaingia. Haleluya! Sio mimi Mapendo, sio maneno yangu, bali ni maneno ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo naye akapita. Bwana Yesu asifiwe. Akaniletea dada mwingine aliyekuwa amevala jipe. Hiyo jipe iko na pasula. Pasula inatoka kumugulu mpaka kwenye kwisa. Paja yako wewe dada iko inaonekana, unatafuta nini? Huruma sana.
Huruma sana kweli.
Bwana akanionyesha, akaniambia, waambie yeyote mtu anayevala mavazi haya hataingia katika ule ufalme. Hataingia katika ule ufalme wa Mungu. Haleluya, tumuogope Bwana. Kwa nini vioo viko ndani ya manyumba yetu? Unajiangalia tu hapa kwenye sura, lakini hautaki kujiangalia mwili wako wote mzima. Mbele ya kutoka ndani ya nyumba yako, jikontrole kwanza gisi unavyovaa. Jiulize ndani ya moyo wako, je, hivi gisi ninavyovaa vinampendeza Bwana ama vimpendezi Bwana? Ama mtu mwingine akiniona ataona namna gani? Jamani, Yesu anakuja. Bwana akaniambia, waambie watu wanaoonesha maungio ya mili yao hawataniona mimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo akapita akanionyesha mama mwingine ambaye anavala libaya yake inakatiwa tu sasa engle, mikono yote iko wazi, makwapa yote iko wazi. He, Bwana akasema, Mapendo, waambie mtu yeyote anayevala mavazi haya hataingia, hataniona mimi Bwana. Kwa nini tunamliza Bwana? Kwa nini unamliza Bwana? Bwana iko nalia akiona ulimwengu gisi unachafuka. Bwana alikubali kuteswa kwa ajili yetu, lakini tunamuliza. Huruma sana wanadamu. Bwana tusamee sana. Bwana tuhurumie sana. Ninajua ndugu yangu wewe ambaye uko katika hali hiyo utaniona vibaya, lakini ujue ya kwamba sio mimi, ni Bwana ambaye amekuletea ujumbe. Mimi napaza sauti tu, lakini Bwana ndo anaongea na wewe. Badilika, kubali kumpa Yesu maisha yako. Tubu, ungama, uache ili ukamlaki Bwana. Wakati atakapokuja kuchukua kanisa lake, akukute uko tayari. Jitayarishe mwanadamu, ishi maisha ya utakatifu, ishi maisha ya utakaso, jitakase nje na ndani, ili Bwana akukute uko tayari. Haleluya. Oh Yesu, hurumia taifa lako Baba, hurumia taifa lako. Huyo akapita, Bwana akaniletea wamama wawili wenye wako wanasengenya. Hey, huruma.
Masengenyo, matetano, Bwana amekataa, amesema havitokani na mimi Mungu. Akaniambia, Mapendo, waambie mtu yeyote anayeishi katika hizo hali za masengenyo, unamwikalia mwenzako vikao, unaenda kwenye simu uko na kama saa yote uko na sengenya. Ndugu yangu, Yesu anakuja. Utakuwa wapi siku hiyo Bwana akikukuta uko katika hiyo hali? Je, Bwana akikukuta uko na sengenya utaenda? Hautaenda, utabakia. Usikubali ndugu yangu kubakia juu ya kusengenya mtu. Acha kusengenya watu. Bwana wabariki sana nyote mnaonisikiliza. Bwana wajaze nguvu na Bwana wabadilishe, kwa sababu mimi ni mwanadamu tu. Mimi sitaweza kubadilisha mtu, lakini atakayebadilisha mtu ni Baba wa mbinguni peke yake. Haleluya. Bwana anatupatia ujumbe, tutubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuja. Watu wako wanaambiliwa, hawataki kusikia, lakini ujue siku hiyo itakuwa ni siku ya hatari sana. Ukiona umebaki, utalia na kusaga meno. Kwa jina la Yesu Kristo, fanya hatua, usibakie. Mutafute Yesu maadamu anapatikana. Hey, Bwana yuko karibu, haiko mbali. Yesu anakuja. Tengeneza maisha yako, mupe Yesu maisha yako leo. Yesu anakuita. Hey, anakuambia ukisikia sauti yangu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akanionyesha tena watu ambao wako mumaungo, wale wa kuwanga, wachawi, wenyewe wako na paa. Aseme, ambia watu hawataingia wasipotubu na kuacha matendo haya ya dhambi, hawataingia, hawataniona mimi Bwana. Huruma kwa ulimwengu. Mimi nalala tu usingizi na niko naletewa vizio za watu ambao sijui. Sauti ya Bwana inasema, waambie mtu yeyote anayefanya hivi hata niona mimi Bwana. Haleluya. Ndugu yangu, anza kutafakari muda huu. Nini kenye kitakutenga na upendo wa Mungu? Nini ambacho kitasababisha usimuone Bwana? Hey, usikubali kukosa mbingu kwa ajili ya distraction ya dunia. Tubu zambi zako ili umuone Bwana. Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana ametuambia katika neno lake tusiwe na miungu mingine ila yeye tu. Lakini leo watu wanajaza miungu mingi na kuabudu visanamu. Sanamu gani yenye uko naabudu ndugu yangu? Nini kenye uko naongeza kwenye mwili wako kenye Bwana hataki ndani ya maisha yako? Anza kutupa kila takataka za dhambi. Mwambie Yesu, nifanye upya, nibadilishe Baba, sitaki kwenda kulungula kwenye moto wa jehanamu. Ogopa moto wa jehanamu, unatisha. Ogopa moto mwanadamu, usikubali kulungula juu ya produit, usikubali kulungula juu ya makeup, usikubali kulungula juu ya maminui jipe. He, Bwana anakuita jioni ya leo. Huyo akapita. Bwana akaniletea vizio tena ya dada mwenye anavala minui jipe, kajipe kafupi, mama mzima, dada mzima anavala kajipe kadogo, sa kenye kanaweza kuvaa mtoto mdogo. Huruma sana mwanadamu. Unatafuta nini? Unatafuta nini? Bwana aseme nawe mara ngapi ili uweze kusikia? Leo anakuambia ukisikia sauti yangu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Tubu, tengeneza maisha yako. Yesu anakuja. Usilie na kusaga meno. Huyo akapita.
Bwana akasema seme, waambie hawataingia. Mtu yeyote anayevaa mavazi ya kuacha mwili wake wazi hataingia, hata niona mimi Bwana. Huruma sana. Tubadilike wadada, wa mama, tuvae mavazi inayompendeza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo dada akapita, kukaja mwingine mbele yangu wa makeup matiro, anajipaka tilo kwenye makiki yake yote, amepakaza kabisa. Anapaka na vingine humu ndani ya macho, anapaka na vingine huku kwenye midomo virangi vyekundu humu, anapaka vingine vima makeup vyenye vimarangi marangi vyekundu, anajaza na vya blue. Oh, huruma sana, huruma sana mwanadamu, huruma sana mwanadamu. Mbona tunamliza Bwana? Tunamsulubisha tena mwana wa Adamu mara ya pili. Usikubali kumsulubisha Bwana mara ya pili. Yo, haleluya. Huruma sana mwanadamu, huruma sana mwanadamu. Tengeneza maisha yako na Bwana. Anaongeza na vitu vingine kwenye macho yake huku kwenye makope, vimakope vinakuwa hapa, mtu anakuwa kama jini. Huruma sana mwanadamu. Kubali